Na waombolezaji wote ambao mmefika kutoka sehemu mbalimbali, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amina.
Na kwanza kabisa na kuchukua nafasi hii kusema pole kwa jamii kwa sababu ya kumpoteza mpendwa wenu. Najua ya kwamba mlikuwa mnampenda sana na imekuwa ni wakati mgumu, lakini Bwana yuko ataendelea kuwafariji na kuwatia nguvu. Bwana asifiwe.
Amina.
Wacha nijitambulishe, naitwa Elikana NNF, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipa uzima wa siku ya leo na kunipa nafasi hii ya kuweza kusimama mbele yenu kwa sababu ya neno. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo karibuni kwa neno, nataka tutumie muda kwa uzuri ili kwamba tukaweze kumaliza vizuri. Bwana asifiwe.
Amina.
Nimesimama hapa, najua kila mmoja leo hii amekaa kuna huzuni kwa sababu ya hali ambayo iko, na pia nimekuja pengine kusaidia kuhuzunika zaidi ama nikusaidie ufurahi. So ujipange kwa hali yoyote ambayo itatokea, kama vile Bwana atanisaidia. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri 9:5 ya kwamba sisi tulio hai tunajua ya kwamba tutakufa. Si ni ukweli? Sisi tulio hai tunajua ya kwamba tutakufa.
Tutakufa.
Kuna siku tutakufa. Na hata kama Yesu atarudi leo hii, kama tuko mahali hapa, hautaenda na mwili ambao uko nayo. Lazima atakubadilisha. Hii mwili ingine itabaki na wewe mtu wa ndani ndio utaondoka. Bwana asifiwe.
Amina.
So ukae ukijua hiyo iko, lakini kuna Mungu ambaye anatupigania, na wale ambayo wataweza kumlaki na kwenda pamoja na yeye ni wale wametengeneza mambo yao. So leo hii wakati unalia mahali hapa, leo hii wakati unafikiria jinsi mpendwa wetu ametuacha, waanza kuangalia wewe mwenyewe maisha yako, na wewe umetengeneza mambo yako namna gani. Bwana asifiwe.
Amina.
Inawezekana unalia unalia na wewe uko na matatizo mengi, na labda yeye ametengeneza mambo yake iko sawa na tayari kuna mahali anaenda. Kwa hivyo tunapokuwa katika ulimwengu huu tujue ya kwamba kuna siku tutaondoka, na utakapoondoka kuna mahali unaenda, na mahali penye unaenda kuna maisha ya milele kwa kila mmoja ambaye umemjua Mungu. Kuna maisha ya milele ambayo ni ya starehe na kupumzika, na wewe ambaye humjui Mungu pia kuna maisha ya milele ya mateso na taabu. Sasa ni wewe mwenyewe kuamua ni maisha gani unataka ya baadaye wewe kuyaishi. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo nataka tusome mahali nimetoka katika Mhubiri inajaribu kuniweka katika lengo ambayo nitakuwa natembelea ndani, lakini nataka tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wake ni wa 6 mstari wa 9. Nataka kuomba msomaji anipeleke polepole hatua baada ya nyingine, ili kwamba tuweze kukubaliana na itakuwa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana unisomee hapo.
Kwa hivyo kitabu wa Korintho ni wa kwanza
6:9
6:9.
Inasema hivi: au
hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Achia hapo kwanza. Bwana asifiwe.
Amina.
Huyu mwandishi ameanza kwa kusema hivi: hau hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ameuliza kama swali, hau hamjui ya kuwa wadhalimu hawawezi kuurithi ufalme wa Mungu? Wewe unajua mtu mdhalimu ataurithi ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii swali nitakana ujiulize na ujue ya kwamba kama kuna mtu hawezi kurithi ufalme wa mbinguni na leo uko hapa, kama wewe ni mdhalimu, ujue hakuna mahali unaenda. Usipoanza kutengeneza mambo yako mapema na uachane na mambo unayofanya maovu. Mdhalimu ni mtu ambaye hana utu ndani yake, Ni mtu ambaye anaweza kufanyia lolote ambaye ataamua, na yeye ajali. Watu kama hawa, maandiko inasema ya kwamba ufalme wa mbinguni hawauwezi kuingia.
Amina.
Alafu inasema tena.